Kiu ndani yako unaijengaje? Jambo la kwanza, soma na kutafakari. Soma, sikiliza na kutafakari shuhuda za watu waliotembea na Mungu kwa viwango vya juu, shuhuda za mambo makuu ambayo Mungu amefanya kupitia watu. Zile zitaamsha kitu ndani yako. Kwenye God's Generals kuna mtu mmoja anaitwa T.L. Osborn. T.L. Osborn alikuwa ni kijana mwinjilisti, anachapa injili. Ameenda India kuhubiri injili. Hubiri, hamna hata mtu mmoja anayekuja, hamna hata mtu mmoja ambaye anaokoka. Hakuwa Muhindi, alikuwa ni mzungu, ila alienda kule kuhubiri injili. Wakati amemaliza injili na kule imeshindikana kabisa, kuna mwingine alienda. Alivyoenda kuhubiri injili, akashangaa yule jamaa, miujiza ya hali ya juu inatendeka, viwete wanatembea, vilema wanatembea, vipofu wanaona, yaani mambo ya ajabu yanatendeka kwa mkono wa Bwana. Akaangalia, akasema hivi, mi kuna kitu kinanisu, mi kumbe na shida. Sababu Biblia inatuambia kwenye Matendo ya Mitume sura ya 10, ukisoma Biblia inatuambia Petro alisema, sasa nimejua ya kwamba Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa kila mtu amchaye Mungu na kutembea katika njia zake, huyo hukubaliwa na yeye. Ni Petro aliongea hivyo baada ya kushangaa kwamba alipoitwa kwa Kornelio, ameenda kwa Kornelio akashangaa, Roho Mtakatifu akashukia, wote akajazwa na Roho Mtakatifu, nyumba nzima Kornelio akanena kwa lugha, akashangaa. Sababu yeye alikuwa anajua hiki kitu ni cha kwetu sisi tu Wayahudi, hawa ni mataifa. Kornelio alikuwa ni mtu wa mataifa, na Wayahudi na mataifa walikuwa hawachangamani, na ndio maana mwanzoni kabla ya kwenda alikataa. Mungu wakati amemwambia Kornelio atume watu kwenda Yafa kwenye nyumba ya Simoni mtengenezaji wa ngozi, ambaye ndani yake kuna mtu anaitwa Simoni Petro ambaye ni mgeni, amwambie aje, ambaye atamwambia yampasayo. Wakati wale watu wanakaribia kufika, Mungu alijua Petro hataenda kwa sababu sheria ya Wayahudi hawachangamani na mataifa. Ikabidi Mungu ampe maono. Alienda kuomba mchana, Mungu akamshushia kitambaa kina wanyama wa kila aina. Mungu akamwambia inuka, chinja ule. Petro akamwambia Mungu, siwezi kuchinja wanyama kwa sababu wale wachafu wale, Biblia inaita wanyama najisi, wasiocheua, wasiokuwa na kwato. Wayahudi wanaita ni wanyama wachafu ambao ni najisi, hawaruhusiwi kula. Mungu akamwambia usikite najisi nilichokitakasa. Na yale maono yakamjia mara tatu. Anasema yalivyoondoka, wakati anatafakari nini maana maono hayo, akasikia hodi na gongwa. Kusikiliza ni watu watatu wametumwa kutoka kwa Petro, anaambiwa aende. Akajua ni kile kitu ambacho Mungu alimsemesha, na Mungu akamwambia usiogope, nenda. Alivyoenda, anafika pale anamwambia Petro, umenitia nini? Anambia mimi sijui. Mungu ameniambia nikuite wewe, ndio una cha kutuambia. Alipofungua kinywa anaanza kuwahubiria. Roho Mtakatifu akashuka, wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha mpya. Akashangaa sana, kitu kile kile kilichowatokea siku ya Pentekoste ndio kimewatokea na mataifa. Ndipo Petro akasema, sasa nimejua kwamba Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa kila mtu amchaye Mungu na kutembea katika njia zake, huyo hukubaliwa na yeye. Neno hilo linamaanisha nini? Ni kwamba mtu yoyote, chochote ambacho Mungu amekifanya kwa watu wengine, anaweza akakifanya na kwako pia, anaweza akafanya na kwangu pia. Kama tukitembea kwenye njia walizotembea wao, tukafanya walioyafanya wao, tutapata walioyapata wao. Namna nyingine ya kutengeneza kiu, tafakari neno la Mungu usiku na mchana. Soma, tafakari. Sikiza nikwambie siri ya kusoma Biblia ili iwe na faida kwako. Usisome Biblia kwa kutaka kujua kilichoandikwa. Usisome Biblia kwa kutaka kutunza kumbukumbu, uwe na maandiko, uwe na Soma Biblia kwa mtazamo wa kwamba lile neno ni wewe ndo unaambiwa. Kwa kwenye jina, unapokutana na jina, weka jina lako. Usiweke jina kitu kingine chochote. Kama anaongea sijui juu Daniel, weka wewe Daniel, toa weka wewe. Kama ni Yeremia, toa Yeremia, jiweke wewe, weka jina lako pale. Lile neno liwe ni fresh la kwako. Soma kama wewe ndo unaambiwa. Soma mahali ukaona Mungu akamwambia fulani. Ona kama Mungu anakuambia wewe, liwe ni la kwako binafsi. Halafu likishakuwa la kwako binafsi, jiulize namna gani linafanyika mwili kwenye maisha yangu. Alafu tengeneza kiu ya kuliona kwamba liko halisi kwako. Ukisoma habari za kina Petro, habari za mitume za kina Paulo, mambo alikuwa anayafanya, mtoe Paulo afu jiweke wewe. Jione mule kwamba huyu sasa ni mimi. Sasa natakiwa niwe hivi. Ona kwamba ile ni picha ambayo inatakiwa izaliwe kwenye maisha yako. Ione kwamba hivi ndivyo ninavyopaswa kuwa, sivyo hivi nilivyo. Hivi nilivyo sivyo ninavyotakiwa kuwa. Natakiwa niwe hivi ambavyo neno linasema. Hakuna kitu kibaya kama kutokuwa na picha ya kesho yako. Hamna kitu kibaya kama hicho. Hakuna kitu kibaya kama kutokuwa hata na tone la wazo juu ya kesho ya kwako. Kama unaishi tu madam siku inaanza inaisha, shetani amekuweza parefu sana. Ushawahi kuona wale wanaochimba madini, mfano wa dhahabu? Angalia Namna wanavyohatarisha maisha yao. Anaweza akachimba shimo refu na ni kashimo kanaenda chini, kana makona, ni giza tupu, anafunga tochi, anaingia kule kwa ile shimo. Siku moja nilikuwa naangalia kiklipu kimoja mpaka roho ikawa yani inadunda, hofu inaniingia, na huyu mtu kuna toka salama, ni mbali panatisha. Saa nyingine anapita, unaona kuna maji pia anatoka, anayapita, anaenda mbele. Wameegesha tu yale mamiti miti kuzuia udongo usidondoke, na tochi yake umbali mrefu anarekodi mpaka saa nyingine unaona hafiki mwisho. Kwa nini? Kwa sababu anajua kuna mahali nikifika kuna dhahabu. Saa nyingine unakuta kuna shimo la jirani yake pembeni limepasuka, udongo umemwagikia ndani, watu wamefia humo, lakini bado haachi, anaingia naye kwenye shimo la pembeni yake na haachi kwenda kuchimba. Anajua kwamba kuna rafiki zangu wamefia shimoni humo, ila bado na yeye anaingia kuendelea kuchimba kwenda mbali. Kwani ni kwa sababu kuna picha ya dhahabu alionayo. Anajua nikifika mahali fulani, nikikutana na jiwe hata kama ni dogo, nikitoka nimefanikiwa. Hiyo picha lazima iwepo kwenye kichwa chako kwamba kuna kesho ya kwangu ambayo ni njema, kuna kesho ya kwangu ambayo ni bora, kuna mambo nayotakiwa kuyafanya saizi kwa ajili ya kesho ya kwangu.
Amen. Amen.
Ni hasara kumwona mtu unaishi kiholela, ni hasara kukuona mtu unaishi hauna picha ya kesho, unakaa kiholela ili iweje? Yaani madam kwamba usiku umeingia, mchana umeingia, unalala, madam una uhakika wa kula na sikiliza, haukuletwa ili ule peke yake. Haukuletwa ili ule, unywe, uishi. Kuna kitu umeletwa ili ukiaccomplish hapa duniani.
Amen.
Kuna watu nakusubiria, kuna hatima zinakusubiria, kuna kesho ya watu nakusubiria wewe. Kama vile ambavyo dunia nzima ilikuwa inakaa inamsubiria Kristo, ndivyo ambavyo dunia pia imekaa inakusubiria na sisi pia. Kuna watu kesho yao imefichwa kwenye leo yetu.
Amen.
Kuna watu kesho yao imefichwa kwenye leo yako. Kuna familia kesho zao zimefichwa kwenye leo ya kwako.
Amen. Amen.
Ukipoteza leo ya kwako, umepoteza kesho ya familia nyingi, umepoteza kesho ya watu wengi, umepoteza kesho ya hatima nyingi. Unawezaje ukakaa ukarelax na wakati kuna watu Mungu amekuamini? Kuna maisha ya watu, kuna aina ya mazingira, kuna hatima ya taifa, kuna hatima ya ufalme wa Mungu umefichwa ndani yako, na Mungu anakutegemea upitie wewe, upitie kwako, utoke kwa ajili ya watu wengine. Afu una relax kivipi? Ndio maana ni kosa kujitafsiri kwa kutokea familia uliozaliwa. Sikiliza, siku zote nawaambiaga mahali ulipozaliwa hapa mwi kesho yako. Aina ya maisha ulioishi hayamwi kesho yako. Mazingira uliopita hayamwi kesho yako. Mungu ndiye anayeamua juu ya kesho ya kwako.
Amen.
Shule uliosoma hayamwi kesho ya kwako. Aina ya na kiwango cha elimu ulichonacho hakina maamuzi juu ya kesho ya kwako. Mungu peke yake ndio mwenye maamuzi juu ya kesho ya kwako, na ukikaa naye vizuri unaifika kwenye kesho ya kwako.
Amen.
Hakuna mtu aliyekuja duniani kwa hasara, wala hakuna mtu aliyekuja duniani ili kutembea. Sikiliza nikwambie, ndio maana hauji mjini hapa ili kuja kutembea. Ukinipigia simu nataka kuja kutembea, nakwambia baki nyumbani kwenu. Kama unakuja mjini, njoo kwa kazi maalum. Kama unataka kunisalimia, nipigie simu, tutasalimiana. Hatuishi kiholela. Unapokaa umedumaa, unapokaa umezubaa, unapokaa kilele mama, unapokaa kihasara, piga picha ni kiwango kipi cha hasara unachomuingizia Mungu. Sababu kila mmoja duniani ameletwa kwa kusudi maalum. Hakuna aliyekuja kutembea hapa, hayupo. Kila mmoja ana kitu Mungu ameweka ndani yake. Kuna kitu Mungu amekubebesha. Unachotakiwa kufanya ni kumtafuta Mungu kwa kumaanisha ili kile kitu kitoke ndani yako. Hauwezi kujua ni kitu gani. Saa nyingine haujui, saa nyingine ukubwa wake haujui, lakini kipo. Kama ambavyo Yesu alikuja na amebeba kile kitu cha dunia nzima cha wokovu, ila kilikuwa hakionekani kwa macho, kilikuwa hakishikiki kwa mikono, ila ndani yake kilikuwepo. Vivyo hivyo na wewe kuna kitu Mungu ameweka ndani yako na ndani yangu, vimo ndani yetu, ila haviwezi vikatoka, havionekani kwa macho, havishikiki kwa mikono, haviwezi vikatoka mpaka tumekaa na Mungu vizuri, na Mungu atusaidie kuvitoa vile vitu. Ndio maana sisi sio watu wa hasara. Saa hizi tupo hapa chini chini kwa sababu kuna kitu hatujafanya. Tuna mikwamo hapa na pale kwa sababu kuna mambo hatujafanya, kuna kiwango hatujafika, ili mazingira asikie sauti zetu, ili mikwamo isikie sauti zetu, ili changamoto zisikie sauti zetu. Kuna mahali hatujafika, ili mambo ya kiukoo, ukoo wetu, mizimu na miungu ya kiukoo na kifamilia isikie sauti zetu. Kuna kiwango hatujafika, halafu tuna relax. Unakaa unawaza tu, Bwana, Bwana, nipe hela, nipe hela. Kabla hujaomba hela, muombe Mungu ajifunue kwako. Huwa nikisoma Zaburi 24 ile mstari wa kwanza najitafakari, nasikia nafikiri vitu vingi. Biblia inasema hivi, nchi na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Inasema nchi na vyote vijazavyo. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Unajua hii dunia yote ni mali ya Mungu. Kila kilichomo ni mali ya Mungu. Ndio maana ukishakuwa na Mungu, kila unachokihitaji kinakuja. Watu wana kiu na hela kiasi kwamba hawako tayari kufanya chochote kwa ajili ya hela, ila hawako na kiu na Mungu. Na hawako tayari kufanya chochote kwa ajili ya Mungu.